Na mpendwa mtazamaji, karibu katika wasaa wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Emmanuel Shalali. Serikali imetoa muda wa siku 7 kwa wafanyabiashara waliokuwa wapangaji wa soko la Mwanjelwa jijini Mbeya wakati soko hilo linaungua moto mwaka 2006 kuomba upya nafasi za kufanya biashara kwenye eneo hilo baada ya kukamilika kwa ujenzi wake. Serikali imetoa agizo hilo kutokana na kusuasua kwa wafanyabiashara hao kuomba nafasi hizo licha ya kupewa kipaumbele cha kwanza kati ya wananchi wote wanaohitaji maeneo ya kufanyia biashara katika soko hilo. Tuungane naye Mkombe Zanda kwa taarifa zaidi.
Soko la Mwanjelwa jijini Mbeya limeungua moto Disemba 12 mwaka 2006 na kuilazimu halmashauri ya jiji la Mbeya mwaka 2009 kukopa shilingi bilioni 19.6 kutoka benki ya CRDB kwa ajili ya kulijenga upya soko hilo, huku wafanyabiashara 960 waliokuwa kwenye eneo hilo wakihamishiwa eneo la Sido kuendelea na shughuli zao. Kutokana na ujenzi wa soko hilo kuchelewa kukamilika kwa wakati, halmashauri ya jiji la Mbeya sasa italazimika kulipa zaidi ya shilingi bilioni 64 hadi itakapokamilisha malipo yote katika kipindi cha miaka 15 ijayo, kufuatia riba ya asilimia 13 ya mkopo huo. Ili kufikia lengo hilo, CRDB na halmashauri hiyo wamekubaliana kuwa kila mfanyabiashara atakayepanga kwenye soko hilo sasa alipe shilingi 500,000 kwa mwezi, kiwango ambacho hata hivyo kinapingwa na wafanyabiashara waliokuwa wakitumia soko hilo kabla ya kuungua.
Sikubaliani na viwango ambavyo vimewekwa na halmashauri ya jiji pamoja na hao wawekezaji ambao walidhamini financial waliodhamini kujenga lile soko.
Sisi tunachokitaka ni kwamba tunaomba viwango vinavyolipika.
Kwa hiyo tunachokiomba wewe mheshimiwa, turuhusu tukae na CRDB tupange bajeti yetu, tujue ni shilingi ngapi.
Wafanya biashara hao wametoa kauli hizo kwenye mkutano baina yao na mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyerembe Munasa.
Viwango vilivyowekwa haviwezi kupunguzwa kutokana na deni kubwa ambayo halmashauri inadaiwa na benki hiyo, na jinsi tunavyozidi kuchelewa kuanza kuingia pale kufanya biashara, deni linazidi kuongezeka.
Kutokana na hali hiyo, Nyerembe anatoa msimamo wa serikali.
Mpaka tarehe 2 Disemba, wahanga wote muombe nafasi katika soko jipya ili halmashauri ianze kurejesha mkopo kuanzia mwezi Disemba kama walivyoagizwa na benki yetu ya CRDB.
Hata hivyo, amewatoa hofu wasiokuwa na uwezo wa kulipa gharama hizo.
Wahanga watakaokosa sifa za kuingia kwenye soko jipya la Mwanjelwa wataendelea kubaki katika soko la Sido. Nimeeleweka vizuri?
Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.